Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, mioyo yetu Bwana.
Niweze kuongea kwa habari ya hili somo katika ufafanuzi wa kibiblia, kwa habari ya kwa nini dhambi nilihusisha na maombi kama sababu inayowafanya watu wasiamini kujibiwa maombi yao kwa sababu ya dhambi zao. Na ndio maana nikataka niweze kushiriki na mpenzi msikilizaji aweze pia kuelewa kimungu dhambi ni nini. Mungu anachukuliaje eneo la dhambi? Mtazamo wa Mungu kwenye eneo la dhambi ukoje? Na mtazamo wa binadamu kwenye eneo la dhambi ukoje? Sasa ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, Biblia inasema, nilipenda nizungumze kibiblia eneo la dhambi Mungu analitazamaje, kwa sababu nilizungumza kwa habari ya ulevi kimungu sio dhambi, wizi kimungu sio dhambi, au uongo kimungu sio dhambi, bali dhambi kimungu nikakwambia ni kuamini ushirikina. Mpenzi msikilizaji, kwa nini nilizungumza maneno haya? Na pengine imechanganya watu kudhani, je, mtumishi huyu anatetea dhambi? Lakini nilitaka uelewe kwa undani zaidi tafasiri ya dhambi kimungu. Na nikatangulia kukuambia kama tafasiri ya dhambi kimungu ingelikuwa tafasiri kama ya binadamu, basi dunia ya leo ingelikuwa imekwisha chomwa moto na kiberiti kama Sodoma na Gomora, ama ingelikuwa imekwisha pigwa na gharika kama kipindi cha Nuhu. Kwa sababu hiyo, mpenzi msikilizaji, nilitaka uelewe kwamba mtazamo wa Mungu kwenye eneo la dhambi ni tofauti na mtazamo wetu sisi kama binadamu. Kibiblia au kimbingu, dhambi ni kuamini miungu mingine. Kimbingu au mtazamo wa dhambi kwa Mungu, Mungu anakuhesabia dhambi, Mungu anaona umetenda dhambi pale tu ambapo anaona umechukua hatua ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, umechukua hatua ya kwenda kwenye ushirikina, umechukua hatua ya kwenda kwenye uchawi. Mungu anatafasiri dhambi kama kuabudu miungu mingine. Maana yake unapochukua hatua ya kwenda kutafuta nguvu ya kiroho kiimani ili iweze kusaidia biashara, ili uweze kuendelea katika aina ya shughuli ulionayo, kwamba watu wanatumia mazindiko, watu wanatumia hirizi, watu wana namna mbalimbali ambayo inawafanya kwa imani ya kishirikina, kwa imani ya uganga waweze kuwa na mafanikio hayo. Na mpaka imefikia hatua kunakuwa na masharti ya mtu atoe kafara ya mbuzi, atoe kafara ya kondoo, ama atoe kafara ya ng'ombe, ama atoe kafara ya kuku. Wengine wanafikia hatua ya kutoa kafara hadi ya binadamu. Unakuta mtu anaenda kwa waganga, anaambiwa sharti lako ni uue mamako, umuue mpenzi, umtoe mpendwa wako wa karibu kuwa kafara, aidha mwanao wa kumzaa mwenyewe. Kuna watu wanatoa kafara wake zao, watoto wao, wazazi wao kwa ajili ya kujipatia mali, kwa ajili ya kujipatia fedha. Sasa nilitaka uelewe kwa upana kwamba mtazamo wa Mungu kwenye dhambi ni tofauti na mtazamo wa binadamu. Na ndiyo maana nikataka uelewe kwamba Mungu kama muumba mbingu na nchi, baba yetu, alijaribu kuzungumza na wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka, sura ile ya 20, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Kutoka 20, amri ya kwanza Mungu anawazuia wasiwe na miungu mingine. Sasa nilitaka uelewe kwamba katika zile amri 10, amri hiyo moja ndiyo ilikuwa amri inamuhusu Mungu, lakini amri zingine hizi zilizofuatia zilikuwa zinahusu mahusiano ya mtu na mtu. Kuna tofauti kati ya makosa ambayo mtu anamfanyia binadamu mwenzie na kuna tofauti kati ya kosa ambalo mtu anamfanyia Mungu. Kwa hiyo kosa ambalo Mungu analihesabu kwa wanadamu kama dhambi ni kuamini miungu mingine. Na ndio maana Mungu aliwaambia Waisraeli, mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nyumba ya utumwa ya Misri. Msiwe na miungu mingine ila mimi. Msijifanyie sanamu ya kuchonga ya mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au kwenye maji baharini. Msivisujudie wala kuviheshimu, kwa kuwa mimi ni Mungu Bwana wenu mwenye wivu, ambaye ninatoa kisasi cha waabudu mizimu, cha waabudu ushirikina, hata kizazi cha kwanza hadi cha nne cha wanaonichukiza. Sasa kwa nini nilitaka uweze kuwa na ufahamu mpana hapa kwamba Mungu alijaribu kuweka amri ambazo zinataka kuleta mahusiano kati ya mtu na mtu na kati ya Mungu na mtu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5, ile waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 inasema, mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Mstari wa 17 unasema, kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Mpenzi msikilizaji, ukijaribu kuangalia ninachojaribu kutaka uweze kufahamu, kile ninachotaka nishiriki na wewe katika hili somo la utatambuaje, katika hili somo la utajuaje Mungu anajibu maombi yako, kwa sababu watu wengi hawaelewi kwamba kwa nini maombi yao hayajibiwi, kwa nini wanakaa katika tatizo siku nyingi ili hali hawaoni majibu ya maombi yao, au kwa sababu ya dhambi fulani ambazo wamekuwa wakiziendea. Ni kweli kuna dhambi ambayo ni dhambi kama tatizo mbele za Mungu, na kuna dhambi ambayo ni kama kosa kati ya mtu na mtu. Mpenzi msikilizaji, nataka usichanganye hivi vitu, kwamba Yohana anasema ukiona ndugu anafanya dhambi isiyo ya mauti unaweza kumwombea akatoka katika kosa lile, lakini ukiona mtu anafanya dhambi ya mauti ni ngumu. Sasa dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti hapa ni nini? Unatakiwa ujiulize, ulitafakari neno la Mungu. Usiwe tu na hisia za kimwili kudhani wewe ni mwenye dhambi na ili hali hujui hasa mashtaka yako. Hata kama ni mbele ya hakimu, ni lazima wakujulishe unashtakiwa nini, na hata kama unahukumiwa kwenda jela waweze kukueleza kwa mujibu wa sheria fulani ulioivunja kwa kosa fulani unahukumiwa kwenda jela. Sasa mpenzi msikilizaji, Mungu kama hakimu mkuu, Mungu kama hakimu asiyependelea, anahukumu kwa haki. Hukumu yake siyo ya macho, hukumu yake ni ya kweli. Sasa mpenzi msikilizaji, unatakiwa uelewe kwamba katika hili somo la utajuaje Mungu amejibu maombi yako, uelewe kigezo sio dhambi, kwa sababu Mungu anatafasiri dhambi kama uasi, kwa maana ya dhambi Ni kuwa na miungu mingine. Katika maisha yako wewe unaabudu nini? Je, unaabudu Mungu muumba mbingu na nchi ama unaabudu Mungu miungu? Sasa naomba uelewe kwamba kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Sasa nataka tu uelewe kwamba dhambi ya mauti ndio kuwa na waganga, kuwa na ushirikina, kuamini watu wanaopunga mapepo, watu wanaotumia nguvu za giza kujipatia nguvu au uweza wa kutatua matatizo yao. Sasa dhambi isiyo ya mauti ni kama hiyo ambayo ni makosa kati ya mtu na mtu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9, Biblia inasema yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Ukisoma hii stori inazungumzia mfalme wa Waisraeli aliyekuwa anaitwa Sauli, ambaye baada ya kutomtii Mungu akawa hajibiwi na Mungu kwa maono, kwa manabii wala kwa namna ya ndoto. Na sasa akaamua kwenda kutafuta wenye mapepo ya utambuzi, waganga wa kienyeji. Sasa kwa sababu Israeli ilikuwa ni nchi inaabudu Mungu, ilibidi kuweze kuwa na mazingira ambayo yanaruhusu ile sheria iwe na nguvu kwa kila kiongozi anayetawala nchi ile. Na ndio unaona Sauli mwenyewe alikuwa amewatupilia mbali kwa sheria kali kulingana na agizo la Mungu. Na Biblia inasema watu wote walijua, kwa hata uganga ulikuwa unafanyika kwa siri. Sasa kwa nini hili somo nimejaribu kukufunulia? Unatakiwa uwe na mtazamo wa kweli katika Mungu. Usiwe tu na mtazamo wa kibinadamu au wa kithiolojia au wa kidini. Utoke kwenye mtazamo wa kidhehebu lako, kwa sababu umeshawahi jiuliza kwamba kwa nini Yesu aje alafu aseme amri mpya ninawapa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo katika zile amri 10 Mungu kupitia Yesu Kristo alikuja kuzitofautisha, alikuja kuzipanga, akasema amri katika amri 10 ziko mbili tu, ni amri ya kumpenda Mungu kwa maana ya usiwe na miungu mingine, usiabudu miungu mingine, na amri ya kumpenda jirani yako. Kwa zile amri 10 zimebeba tu zimebeba tafasiri ya maana mbili: upendo wa mtu kwa Mungu wake na upendo wa mtu kwa mtu mwenzie. Na ndio maana unatakiwa uelewe vizuri kwamba kimbingu dhambi ni nini, kimbingu dhambi inatafasiriwaje. Na ndio maana nilitaka leo nijaribu kufafanua hili ili uweze kuelewa ya kwamba mtazamo wa Mungu katika eneo la dhambi ni tofauti na mtazamo wa binadamu katika eneo la dhambi. Na ndio maana ukijaribu kusoma katika kitabu ambacho Yesu alikuwa anahubiri Injili, Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 3. Ukianzia mstari wa kwanza, Mathayo sura ya 4 inajaribu kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo shetani alielewa dhambi kimbingu ni nini. Shetani alielewa kwamba dhambi ni nini kimbingu. Penzi msikilizaji, shetani alielewa, na ndio maana katika majaribu ya Yesu Bwana wetu, shetani hakuongelea kosa. Shetani hakuongelea kosa. Ninaposema kosa, shetani alikuwa hatafuti kosa la Yesu. Kwa sababu kumbuka, wakati shetani anajaribu kumjaribu Yesu, shetani alikuwa amesimama kama Mungu wa dunia hii ambaye alishamshinda Adam, na Adam akawa ni mdhaifu mbele ya shetani. Na wakati huu Yesu amekuja kama Adamu wa pili, anataka kurudisha ule uwezo Ambao Adamu aliupoteza kwenye bustani ya Edeni. Na ndio unaona shetani kwa kutambua dhambi ni nini, shetani alijua hapa ninaongea na Mungu, na yeye akiwa Mungu ambaye sasa amekuja kama binadamu.